Mwenezi, na umeshatolewa sasa, una mpango gani? Wengi wanasema kwamba una mpango wa kuelekea CCM, kuelekea wapi? Msimamo wako ni upi? Maana ushatolewa sasa kwenye chama na sio mwanachama tena.
Kwanza umenishtua, umeufanya mwili wangu uanze kuvibrate, kunilinganisha na wanaokwenda CCM.
Kwa nini?
Mimi yani hiyo subutu, ni bora nikabaki nyumbani niendelee kufanya kazi zangu zingine. Siwezi kwenda CCM, sijawahi kuwa mwana CCM.
Lakini tumesikia kwamba ujio wa Wasira ni safari nayo ya kuelekea CCM.
Naweza kusema aliyeanzisha mgogoro huu ana ajenda ya kumsafishia Wasira Kyela Chadema isiwe salama. Yawezekana yeye ndio mwenye ajenda hiyo, kwa sababu naanzeje, badala ya kuitisha vikao. Unajua hata makanisa, kama kuna kanisa lina mkutano wa hadhara wa nje hapo, kuna mwingine kanisa lake liko jirani hapo, nakwambia atafuruliza kushinda nao kanisani ili waumini wake wasipotee. Hasa leo unaanzeje Chadema unatafuta kuwasambaratisha wakati unajua mwenzako kuna kesho kutwa hapa wanaanza kutengeneza mambo. Kwa hiyo naweza kusema aliyeanzisha haya, yani naona kama ni ajenda aliyopewa kwamba sisi siku hiyo tutakuwa na tukio hapo, hebu tengeneza tafaruku kwenye Chadema, halafu sisi tuanze kuokota wengine. Sio mwepesi kiasi hicho Mwaisango akaokotwa na CCM. Haiwezekani. Siwezi kwenda CCM, ni bora nikabaki nikawa nyumbani naendelea kufanya shughuli zangu kuliko kwenda Chama cha Mapinduzi. Niliapa kwa katiba hii, niliapa mimi kwa katiba ya chama changu, na ninaweza kusema sababu ni jambo ambalo linawezekana, haliwezekani. Siku ya kufa kwangu mimi nataka alama za chama zije ziingie ndani ya kaburi langu na zingine zibaki juu ya kaburi langu, kuonyesha ishara, wawe wajukuu zangu, vinyanya, vitikiti, sijui nini, wote hawa waje watambue huyu alikuwa ni nani kwenye wilaya ya Kyela. Kwa hiyo haya maneno yaliyotengenezwa hayo kwamba eti Mwaisango siku moja anaweza kaenda CCM, wao nina wasiwasi kwa sababu hata kwa wale aliowachagua aliowapachika kwenye nafasi zetu walikuwa CCM, walikuwa Chadema, wakaenda CCM, wamerudi. Yeye hao watu ndio watu wake, hao ndio watu wake wanaokwenda cha CCM, wanarudi Chadema tena wanaenda tena wanarudi, kama wanawake malaya alivyosema Mwalimu Nyerere.
Ikatokea tunakuona CCM, Chadema ifanyaje?
Haitatokea, haitatokea, haitatokea. Naongea kutoka moyoni, haitatokea. Mimi ndio Mwaisango, sauti ya radi Kyela, haitatokea.
Asante.